Hawatambui Mungu amewatembelea. Naomba Bwana akusaidie roho yako isizoee namna fulani mpaka wakati ukitembelewa hata ujui umetembelewa na Mungu. Na huyu Bwana ni kama alikuwa amezoea mpaka hata anatembelewa yeye bado anaomba fedha, anaona tu kuomba sadaka. Na mimi waambie watu, na pia kuna makanisa ambayo wamezoea kupea watu sadaka. Sadaka ni namna gani? Well, labda unaenda kanisa ambayo Monday to Monday unaambiwa receive, pokea gari yako, pokea nyumba yako, pokea watoto wako, pokea mke wako, pokea. Si vibaya kupokea, lakini usizoee sana hali ya kupewa tu na kupokea tu. Na nataka nikutie changamoto, tafuta mahali ambapo utafunzwa neno, mahali ambapo utafunzwa maombi, mahali ambapo utajengwa ya kwamba unaweza kujinasua pia wewe mwenyewe kutoka sehemu ya kubebwa hadi sehemu ya kuwabeba wengine. Kanisa ambayo wanakufunza jinsi ya kujisimamia, wanakuempower, wanakutia nguvu jinsi ya kuomba, unajifunza mwenyewe. Usije ukamtegemea mchungaji tu, usije ukawategemea watu tu. La huyu bana ni kama alikuwa amezoea mpaka amejenga namna fulani ya mawazo, nikiona mtu yoyote ni fedha tu nitakuwa naomba. Na Biblia inasema Petero akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho kwa jina la Yesu. Na akapata uponyaji. Biblia inasema alikuwa analazwa katika mlango, alikuwa anawekwa katika mlango. Vitu vitatu ambavyo nitakuwa namalizia hapa. Biblia inasema alikuwa anawekwa katika mlango, number 1. Number 2, alikuwa anawekwa katika hekalu, ni mlango wa hekalu, mlango wa hekalu. Alafu la tatu, huo mlango ulikuwa unaitwa mlango uitwao mzuri. Nataka nikufahamishe ya kwamba labda ni wewe baadhi ya watu ambayo wamefika sehemu ya mlangoni. Unahitaji kujua mlango ni sehemu ambapo ya mabadiliko, ya kuconnect kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine. Mlango ni ishara ya baraka. Mlango ni place of transition, mahali ya mabadiliko, mahali ya kuingia. Unaingia sehemu nyingine, eneo lingine, unabadilisha association, unatoka sehemu ya nje na kuingia sehemu ya ndani, ama sehemu ya ndani kurudi sehemu ya nje. Kwa hivyo labda naongea na mtu umekaa katika hali ya kukaa katika mlango kwa muda mrefu, nataka nikusaidie, huu ndio wakati wako, haya ndio majira yako. Kwa huo mlango umekaa sana, ni majira Bwana akusongeze ndani, akuingize ndani. Nataka ujue ya kwamba watu walemavu hawakuwa wanaruhusiwa kuingia katika hekalu. Ndio maana huyu bwana alikwama katika mlangoni na alikuwa anangojea zamu yake. Lakini ashukuriwe Mungu, tunamtumikia Yesu ambaye yeye alivunja yote na vizuizi vyote. Kwa hali yako yoyote unaweza ukaingia katika huo mlango na ukapata muujiza wako. Bwana akusaidie sana unapoingia katika huo mlango. Na Biblia inasema si mlango tu aina yoyote, ulikuwa ni mlango wa hekalu. Nataka nikusaidie ufahamu ya kwamba hekalu ni sehemu ambapo Bwana ameitanishwa jina lake na sehemu ile. Ni mahali ambapo watu wanaenda kumlilia Bwana. Ni mahali ambapo ni madhabahu, nguvu zinabadilishana pale. Wadhaifu wanamtafuta Mungu mwenye nguvu na mwenye nguvu anawapa nguvu zake. Kwa hivyo hekalu ni mahali ya thamana. Ukisoma Ufunuo wa Yohana inasema hekalu ndiyo malango ya mbinguni, gateway to heaven ndio hekalu. Kwa hivyo sijui hali yako ni gani, labda umeona umeteseka muda mrefu, umeona kama Mungu hajibu maombi yako, lakini ningependa kuhimiza endelea kwenda kanisani, maana malango ya mbinguni ni kanisa, malango ya kutembelewa ni kanisa. Heaven, Revelation anasema it is the gateway to heaven. Mahali kuna ngazi na malaika wanapanda na kushuka, wanachukua maombi na kurudisha majibu, ni kanisani. Daudi anasema nini? Zaburi ya 73 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, anasema nilipoona waovu wananawiri, wanashibishwa mioyo yao na vitu hata kuzidi vile moyo wao unahitaji. Anasema miguu yake karibu iteleze, miguu yake karibu iteleze, na afuate njia waovu. Na anasema hadi alipoingia katika hekalu. Alipoingia katika hekalu, huyo ni mstari wa 17. Anasema hadi alipoingia kwa hekalu na alipotazama nyuma akaona mwisho wa watu waovu, kumbe sio nzuri, na yeye alikuwa ametamani. Kwa hivyo katika hekalu ndipo mahali Mungu atakufungua macho na akuoneshe vile vitu unavyotamani na watu ambavyo wanavipata. Wengine wamevipata kwa njia si halali na mwisho wao si nzuri. Daudi anaandika tena katika Zaburi 84 mstari wa 4, anasema wamebarikiwa wao wanaodumu katika nyumba ya Bwana.
Dumu katika nyumba ya Bwana, at the temple. Huyu bwana alidumu katika malango ya hekalu, alijua hapa ndio kuna muujiza wake utapatikana. Na la mwisho wanasema mlango huo uliitwa mlango ulio mzuri. Neno hilo mzuri, ukifanya uchambuzi wa ndani, ina maana ya kwamba ni wakati unaofaa ama mahali panapofaa. Kwa hivyo huyu bwana aliegezwa, labda kwa yeye aliona ametupiliwa mbali, amesahaulika, ametelekezwa, lakini neno hilo beautiful, neno hilo mzuri inamaanisha ni lango ambalo lilikuwa ni mahali sawa na wakati unaofaa. Kwa hivyo nataka nikutie changamoto, kanisa ni mahali panapofaa na ni wakati unaofaa. Kila mara watu wangeenda kusali masaa matatu hayo makuu wangemkuta pale. Walioenda kusali masaa ya saa 12 wangemkuta, masaa ya saa 3 wangemkuta, masaa ya saa 9 jioni wangempata pale. Kwa hivyo alikuwa mahali sawa na wakati unaofaa. Ninakuombea na wewe Bwana atakusaidia, utakuwa kwa wakati unaofaa na mahali panapofaa, na usikate tamaa hata kama hali zinaonekana sio hazibadiliki. Huyu bwana ukisoma sura ya 4 mstari wa 22 inasema alikuwa amekaa pale zaidi ya miaka 40. Na wewe hali yako sijui ni muda gani, huenda ni miaka 20, miaka 10, miaka 2 ama mwaka moja tu na unalia sana. Nataka nikusaidie, endelea kudumu katika nyumba ya Bwana, hapo ndio muujiza wako utapatikana. Alafu la mwisho ambalo ningependa kushiriki ni ya kwamba Petero anamkazia macho na yeye akiwaangalia akitarajia sadaka. Petero anamwambia fedha na dhahabu hatuna, kwa jina la Yesu inuka na utembee. Na anasema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nimekuwa nikishindwa kwa nini Yesu wa Nazareti. Mara nyingi watu wameuliza kwa nini wa Nazareti, Bwana si kwa jina la Yesu mwana wa Mungu ama kwa jina la Yesu Bwana wetu, lakini ni kwa jina tu la Yesu mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na nikakumbuka Nazareti ndipo mahali ambapo Yesu alilelewa. Alizaliwa Bethlehemu na akakuzwa Nazareti. Nazareti ni mji ambao ulikuwa umedharauliwa, na hata wakati mmoja kuna andiko kwa Biblia, je, kuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareti? Lakini Yesu alitoka Nazareti. Kwa hivyo Petero ni kama anamwambia huyu mlemavu ya kwamba ikiwa Yesu alizaliwa na akatoka Nazareti, mji ambao ulidharauliwa, na wewe hauna sababu ya kuendelea kukaa kiwete ati kwa sababu ulizaliwa hivyo kutoka tumboni mwa mama yako. Hauna sababu. Na wewe pia pale nje, nataka nikusaidie, hauna excuse ya kutoinuka na kuendelea. Hauna excuse ya kutoinuka na kusonga mbele. Hauna excuse kama Yesu alitoka Nazareti, na kwa jina hilo ndio tunapata muujiza leo hii. Kwa hivyo alikuwa anamwambia kwa maneno mengine, you have no excuse. Na wewe pia leo nataka nikusaidie pale nje, hauna sababu. Yesu alipokufa msalabani, alikufa na akamaliza yote msalabani. Mwimbaji akaimba akasema, yote alimaliza yote msalabani. Yesu alimaliza yote pale msalabani, na hauna sababu ya kubakia chini tena. Mwangalie Yesu naye atakuinua katika jina la Yesu. Usijidharau umetoka tabaka gani, umetoka kabila gani, liwe ndogo ama kubwa. Usijidharau umetoka kijiji gani. Labda unaweza jiambia mimi nimezaliwa tu hapa kijiji cha chini, Cherunya hapa, Siriat hapa, Langas hapa, kwa hivyo sina sababu ya kubadilika. Lakini nataka nikusaidie nikuambie, ni Mungu anayewainua watu na una sababu ya kubadilika. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, inuka na uenende. Naomba Mungu avunje kila viambaza, avunje kila limitation na kila vizuizi katika jina la Yesu, na uweze kusonga. Kama huyu bwana alibadilishiwa hali yake na amedumu kwa zaidi ya miaka 40. Kuna mwingine kwa Biblia alikaa kwa hali yake miaka 38. Uliza Abrahamu, Musa alikaa miaka zaidi ya 80, lakini bado alitembelewa. Na wewe haujachelewa, Bwana atakutembelea katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki sana hadi wakati mwingine tutakapokutana tena. Himizika kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10 ni hadithi ambayo imesomwa mara nyingi makanisani na katika mikutano mingi ya Injili. Na leo hii nahimizika katika moyo wangu nimtie mtu moyo pale nje, maana tuko katika safari ambayo ina mabonde na milima Na miteremko pia mingi ambayo watu hufika mahali wanasikia kama wanakata tamaa njiani. Na hadithi hii hata bila kusoma utapata muda ujisomee. Ni hadithi ya mtu ambaye alizaliwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, na alipozaliwa hivyo alikuwa anabebwa kila siku, kila wakati anapelekwa katika mlango wa hekalu, mlango uitwao Mzuri, na analazwa pale na watu wanamwacha pale ili aweze kuomba sadaka kwa watu ambayo walikuwa wanaingia katika hekalu. Kuna vitu vichache ambavyo ningependa kushiriki ambavyo labda itabariki moyo wako na itakuhimiza sana. Unafaa kujua background ya somo hili.